Mbona king'anizi sana? Yaani uelewi. Yaani unanigenda kama kupe, unataka nini kwangu?
Sasa yani hapo wewe usichonielewa mimi nini eh? Ujue mimi mtoto wa kiume, afu wewe mtoto wa kike.
Kipi? Roho yangu, nafsi yangu. Maana sina cha kukupa ndugu yangu. Unataka nini? Hivi unavyokaa hapo unipotezea muda, unala kuulipa muda wangu wewe? Yaani kwanza ushukuru Mungu tu nimesimama na hii kibahati bahati. Yaani ushukuru Mungu kukupa muda wangu kukusikiliza mpumbavu mmoja kama wewe.
Ila unaposema hivyo unakuwa unakosea ujue. Mimi binadamu ujue. Na sio kama eti leo mimi nitakuwa hivi na kesho nitakuwa hivyo hivyo. Hapa kesho.
Alokuita mnyama hapa nani? Kakuita nani mnyama? Umesikia mimi nimekuita mnyama wewe? Sijui kama binadamu. Eh? Yaani wewe tu kwanza ni kweli nikuchane tu live, yani nikwambie ukweli. Hadhi ya kuwa na mimi huna. Upo? Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, uendane na mimi. Yaani wewe kuwa na mimi sahau na hauwezi. Upo? Sababu uendani na mimi.
Ila haya mambo tungekaa tu tuyaongee. Tuyaongee tu kiundani kwa sababu mimi nimekuelewa mwenzio. Na hapa inachotakiwa yani na wewe unisikilize mimi binadamu mwenzio. Sasa mbona unakuwa unanifanyia mimi hivyo? Kama
Tatizo una pesa, tatizo una pesa. Mchafu mmoja wewe. Tena ukome na ukome kunifuatilia na kunisumbua, ukome wewe, sio type yangu. Kaokote huko chafu wenzako, sio mimi mbwa wewe.
Wewe.
Je, mambo?
poa vipi?
Poa mzima.
Mzima naambia.
Ah, je mwenzako ni hapa usinione hivi, mwenzako nina shida hatari yani. Unataka lazima shilingi 30.
Okay. Sasa mbona mimi hapa sina hela hapa?
Hauna mtu labda unikopee huko niazimie.
Ah, hamna mtu ninayemjua kunikopesha hakuna. Sawa, yani mimi hapa 30,000 kwa hapa sina, labda paka nyumbani.
Basi kama kuna mtu nyumbani unaweza kumtuma ailete hapa.
Ah, kule hamna mtu.
Basi naomba nikusubiri hapa afu kanifuatie.
Kule hamna mtu. Yaani unasema niende afu nirudi?
Nakusubiri tu hapa unaenda kuniletea.
Ah, hiyo itakuwa ngumu. Kuna kaumbali kidogo, yani niende kule tena nirudi hivi ah. Mimi nikikaaga hapa nakaa hapa paka jioni ndo narudi kule. Kule kwenda kugeuza itakuwa uongo. Hapo labda tuonane tena kesho au
Yaani hiyo shida ninakwambia je mpaka nazula mimi na natafuta hela. Kesho haitaki kufika. Yaani ni leo leo.
saa hela ndo zipo geto kule, kama inawezekana tukaenda wote hapo sawa.
Nyumbani kwako. Ah, sawa, haina shida sababu nina shida, sina budi.
Ah, twende geto.
Tukafuate, si ndio umesema ipo nyumbani?
Hela ipo kule keshi, si 30,000?
30,000.
Ipo pale kama 40, ipo pale keshi.
Naomba niache.
Hebu njoo bwana, hebu njoo, njoo.
Sitaki niache.
Unafanya mambo gani bwana huko nje? Hebu njoo.
Sitaki je, naomba niache.
Sasa ndio nini sasa? Umeamua kutoka kama hivi, sasa ndio nini? Eh?
Je, sitaki nije wapi? Ondoka nije wapi? Ondoka uniue au wewe hapa cha msingi nitolee vitu vyangu mimi niondoke. Sitaki rudi kwako.
Nisikilize mimi. Ujue wewe ni mtu mzima. Sometimes usilete mambo ya kitoto. Sawa bwana? Hebu njoo. Unafikiri
Hata kama je ina shida sio unifanyie hivi. Naomba vitu vyangu niondoke. Nipe nguo, viatu na simu yangu niondoke. Tuepushe mengine.
sasa kweli jamani, mtu unatoka upo kama hivi, hebu wewe umejiona jinsi ulivyo. Kwa mfano sasa majirani wananiona mimi, unafikiri watanifikiria kwa ndala si?
Bora nidhalilike. Je, nimesema sitaki. Kama huwezi kunitolea basi.
Sasa ulichokifuata umekipata sasa.
Hata nilichokifuata. Bora
Hela ipo, njoo uchukue basi hela, uchukue vitu vyako.
sitaki. Bora nikakupe kausha damu kuliko wewe. Naomba uniache. Nipe vitu vyangu niondoke. Kama hutaki kunipa niambie niondoke. Sitaki je.
Sasa jamani, ndo kwanza nimeanza, unaanza kuchoka namna hiyo. Sasa ndo inakuwaje lakini? Eh? Inakuwaje kama hivyo? Yaani nimeanza wewe unaanza kuchoka. Eh? Ndo nini sasa?
Ah, basi sawa, njoo uchukue vitu vyako. Njoo uchukue ndani.
Taki, taki.
Wewe utaki. Alafu unasikia mambo mengine unajitia aibu mwenyewe. Tumia akili. Tumia akili, unajitia aibu. Sasa ndo nini?
Uko nakuona mwema, kumbe hata sio mwema. Naomba vitu vyangu niondoke.
Wewe hutaki kuingia ndani. Ah, sawa. Wewe. Yule. Na nakuwait hapa.